Bana, final mwishoni wimbo wa kwake Bien ambayo ameweza kumshirikisha Alikiba kutokea hapa Tanzania umeweza kutoka, ngoma ambayo tunaifahamu ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu ambayo ilikuwa inaitwa Finale za Time bwana ameweza kutoka. Sasa tunafahamu ya kwamba audio iliweza kusimamiwa na producer mkubwa kutokea hapa Tanzania ambaye anaitwa Haba, lakini pia katika upande wa video ikiongozwa na director Henry Moke. Sasa bwana, baada ya audio pamoja na video kutoka bwana, watu wengi wameweza kuanza kukosoa track hiyo, ni kwamba ni miongoni mwa track ambayo ni ya kawaida, ni miongoni mwa korabo ya kawaida, watu wakisema ya kwamba tofauti na ile korabo ya Bien pamoja na Diamond ambao wimbo uliitwa Katamu. Umeona bwana, tunafahamu kwamba Bien aliweza kushiriki katika mdundo mmoja na Nasibu Abdul Diamond katika wimbo wao ambao unaitwa Katamu ama Mtamu. Sasa watu wakaanza kukompea na kusema kwamba wimbo huu wa Final uwezo ukachuana hata kidogo na ngoma ama track ambayo aliwahi kushirikiana kati ya Diamond pamoja na Bien ambao unaitwa Katamu. Sasa watu wengine wakasema ya kwamba pia wimbo huu wa Final hauwezi ukaingia kukompiti na track mpya ya Nasibu Abdul Diamond ambayo imeweza kutoka, ambayo sasa hivi inaongelewa kwa mengi sana na bado inazidi kutrend. Hapa tunazungumzia wimbo wa Happy, wengi wakisema kwamba huu wimbo wa Final ni miongoni mwa track ya kawaida ambayo haiwezi kuleta ushindani kuitoa kwenye trendi, wimbo wa Happy wa kwake Diamond Platnumz. Sasa maneno yamekuwa mengi sana baada tu ya watu kuisubiri kwa hamu video na audio ya wimbo wa Final wa kwake Bien ambao ameweza kumshirikisha Alikiba, of course ukipenda muite Kings of Music kwa hapa Tanzania. Sasa final wimbo umetoka, maneno yashaanza kuwa mengi, lakini tunafahamu kwamba Alikiba pamoja na Bien ni miongoni mwa washikaji ambao chemistry yao inaenda sana. Umeona bwana, mara mwisho wawili yao kukutana, kumbuka kwenye wimbo ambao yeye Alikiba aliweza kushirikishwa kipindi hicho Bien yuwapo katika kundi lao bwana, umeona, kutokea pale Kenya la Sauti Sol, ndo last time wawili hawa kukutana, na sasa imekuwa ni kazi yao ya pili kwa wawili hao kuanza kuwa kama kujitegemea baada ya Bien kutoka pale Sauti Sol Kenya. Umeona bwana, imekuwa ni track yao ya kwanza kukutana, yes, ukiachana na ile ambayo walikutana wakati huo Bien wapo katika kundi la Sauti Sol. Of course, usisahau kusubscribe hapo katika upande wa Red Bell wa kwanza kupata zile taarifa zote za kiburudani kutokea hapa Fim Online. E bwana, mpaka pale baadaye.